Yes, kufanya ujasiriamali. Tuna design viatu mbalimbali ambapo kama wanafunzi tunasoma huku tunaendelea kufanya biashara, tunaviuza. Lakini pia kupitia chuo chetu wanafunzi tumeweza kuwa encouraged. Kwa mfano tumedesign application hii kwa ajili ya kuunganisha Mbeya vijijini na Mbeya mjini, kwamba tusitegemee barabara peke yake ili kuweza kupata access, lakini tumeweza kutengeneza mfumo ambao unaweza kusaidia kuunganisha Mbeya vijijini na Mbeya mjini kupitia teknolojia.
Mfumo wa aina gani?
Kupitia hapa mfumo, mkulima ana uwezo wa kuupload mazao yake ambayo ameyazalisha na akaweka description yake ya maelezo, ambapo mfumo unaongea lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, ambapo yale mazao yake yanakuwa yanaonekana kwa watu mbalimbali, ambao kama mtu anaongea Kiingereza mfumo unamtranslatea, lakini ana uwezo wa kununua yale mazao kutoka mjini mpaka kijijini.
Hivi viatu mnatengeneza wapi?
Hivi viatu tunatengeneza kwa mikono pale pale chuoni kwetu nje.
Pale pale chuoni.
Ndio.
Kiatu cha kwenda site. Nikiona hiki, yaani kiingia polini hiki. Ngozi ya nini?
Hii si ngozi tunazitoa Morogoro, tunazileta hapa ndo tunafanyia kazi.
Ah. Hongereni sana. Wewe unaitwa nani?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Shadrack.noel.imani, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma elimu ya rasilimali watu.
Unasoma mwaka ngapi? Fikishie salamu kwa Profesa Henry Mollel kwa namna ambavyo anaendelea kuwasimamia vijana wake vizuri, na mimi nawapongezeni sana kwa ubunifu hasa wa communication hizi ambazo mnazitengeneza.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Sasa hizo mwatangazie wananchi ili waweze kuona namna ya kuzitumia. Msio mnakaa nazo tu.
Tumeshaanza kutangaza au tulienda redioni Dream, tumeanza kutangaza ili watu waweze kudownload kwa sababu tayari tumeshaipandisha Play Store.
Sawa. Safi kabisa. Inaitwaje hiyo?
Inaitwa SwahiliFamily App.
SwahiliFamily App. Mmesikia jamani eh?
Ndio.
SwahiliFamily App.
Ndio. Asante sana.
Haya, na iko kwenye Play Store mpaka kwenye iPhone.
Tumeweka Play Store iPhone bado hatujapata pesa. Sasa unajua wanafunzi ukiweka mkono wako.
Asante.